Mwanariadha wa Uganda Rebecca Cheptegei anaendelea kupigania maisha yake katika hospitali ya rufaa ya Moi jijini Eldoret baada ya kupata majeraha mabaya ya moto kwa kile kinachokisiwa kuwa kisa cha dhulma ya kijinsia. Mwanariadha huyo amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi sawia na mpenzi wake. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Steve Keter ni kwamba familia ya mwanariadha huyo kunradhi, inadai nyota huyo amekuwa na mzozo wa mara kwa mara na mpenziwe.
Nje ya chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali hii ya rufaa ya Moi, Evelyn Chelangat, dadake mdogo Rebecca, anashindwa kuzuia hisia. Madaktari na wauguzi wanalazimika kumpeleka katika chumba cha ushauri.
The extent was approximately 80% burns of the whole body. She also sustained what we refer to as inhalation of burns in medical jargon.
Madaktari hao wanasema sasa wanaendeleza juhudi za kuokoa maisha ya mwanariadha huyo.
So at the moment, we are on full support, and by full support I mean she's on a mechanical ventilator.
So usually when your skin is breached to that extent, we give adequate antibiotics and other products. So the key thing is really to protect the body.
Dickson Diema, Mkenya ambaye anasemekana kuwa mpenziwe Rebecca na ambaye anashukiwa kuanzisha moto huo, pia alipata majeraha mabaya ya moto.
He also has inhalation of burns. He was also critical and was not able to breathe normally. So at the moment he's also on support.
Babake Rebecca, Mzee Joseph Cheptegei, anadai kwamba mwanaye ambaye aliwakilisha Uganda katika michezo ya Olimpiki kule Paris, Ufaransa hivi majuzi, amekuwa akizozana na mpenziwe mara kwa mara na hata walikuwa wamewasilisha malalamishi kwa polisi.
Sababu kuna maneno yenye ilikuwa kwa DCI. Sasa vile walikuwa kwa DCI ndio akakuja, lakini hawakutakana yeye akuje huku, ikawa sasa akuje ndio arudi. Lakini bure angekuwa hapo huko Uganda.
Sasa familia hiyo inaomba haki kwa mwana wao.
Ifanyike tupata haki, msichana huyu apata haki yake.
Rebecca Cheptegei mwenye umri wa miaka 29 hufanya mazoezi katika eneo la Kapchorwa nchini Uganda, ila pia ana makazi katika eneo la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia. Steve Keter, NTV Jioni.